Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Ninaitwa Nixon Nyange, natoka katika idara ya uhusiano ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Katika mwaka huu wa fedha ambao unamalizika tarehe 31 mwezi wa 6, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro ilifanikiwa kustawisha idadi ya miche 300,000. Na katika hiyo miche 300,000, miche 126,000 iligawanywa kwa taasisi mbalimbali na miche 99,000 iligawanywa kwa watu mmoja mmoja. Hivyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro kwenye swala zima la uhifadhi na utunzaji wa mazingira imedhamiria. Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro ilianzisha vitalu vya miche ya miti katika maeneo tofauti tofauti. Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro inanunua mbegu, inasia zile mbegu, zikishaota inatengeneza vitalu. Zikishakuza ile miche ikafikia kimo fulani hivi, tunawatangazia wananchi wanaohitaji kuleta mahitaji yao. Wanapokuja huwa tunawauliza unataka miche mingapi na ya aina gani, ya mbao, ya nguzo, ya fiti au ya matunda. Wakishatuambia, tunawaambia waende wakachimbe mashimo ambayo idadi yake inalingana na mahitaji yao ya miche. Mfano, mtu anataka miche 300, tunamwambia nenda kachimbe mashimo 300. Akishachimba anakuja kwetu. Akishatuambia kwamba amechimba, maafisa wetu wa Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro wanakwenda kushuhudia ili kujiridhisha kwamba hayo mashimo yameshachimbwa na yapo. Tukisharidhika basi tunaondoka na huyo muhitaji mpaka kwenye kitalu. Miche tunatoa bure na usafiri ni bure. Usafiri wa kutoa hiyo miche kwenye kitalu mpaka sehemu au shamba la anayehitaji, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro inatoa bure. Hivyo basi mtu ambaye anakata mti kiholela, mimi binafsi naomba nisisitize kwamba mimi binafsi namlinganisha mtu anayekata mti kiholela, kwa sababu moja kwa moja huyo anapunguza hewa ya oxygen ambayo viumbe vyote vinahitaji. Mtu huyo mimi binafsi namlinganisha na gaidi. Ni gaidi kabisa, kwamba laiti angejua kwamba kitendo chake cha kuondoa mti kwenye uhai amepunguza hewa ya oxygen ambayo ilikuwa inahitajika na viumbe vingi sana. Unaweza kuona kwamba tuna dhamira kubwa kiasi gani ya kuhakikisha kabisa kwamba mazingira ndani ya hifadhi ya Ngorongoro na nje ya mipaka ya hifadhi ya Ngorongoro yanaendelea kutunzwa na kuhifadhiwa. Tunatoa mwito kwa wananchi wote, sio majirani wetu wa Ngorongoro tu, bali kwa Tanzania nzima, kwamba tutunze mazingira kwa kupanda miti.